Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Naomba nianze kwa kutambua kazi kubwa ambayo wenzetu wanaifanya, na hasa nataka kutambua uamuzi wa serikali na rais wetu na Mheshimiwa Waziri wa kuweza kuwapitisha wenzetu wawili kwenda kugombea kwenye nafasi kubwa sana huko duniani. Na ninazungumzia Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson anayegombea urais wa IPU, na mimi naamini ninamfahamu tangu chuo kikuu, ni mtu sahihi sana kwa nafasi hiyo. Kwa hivyo tuiambie dunia kwamba amepatikana mtu sahihi wa kuongoza chombo chetu hiki muhimu, na wasitie shaka. Lakini nimezungumza hapa, Ambassador Liberata ni mtu mahiri muhimu sana, na hiyo nafasi itakuwa imepata mtu sahihi. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa uamuzi sahihi sana kuwatanguliza hawa watu. Jambo la pili nataka kuzungumza, nataka kuuliza ni swali kwa kweli kwamba kwenye zile hatua nne za Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, tulianza na Customs Union, tukaja soko la pamoja, lakini tarehe 31 Novemba 2013 tukasaini protocol ya Monetary Union, na miaka 10 inaisha mwaka huu. Nataka kujua tupo hatua gani, na je, hatuoni haja ya kuharakisha mchakato huo tukizingatia kwamba sasa hivi tunazungumzia dola ya Kimarekani ikienda kusambaratika? Nadhani mnafahamu sasa hivi duniani, Middle East hapa BRICS wanazungumzia kuanzisha fedha yao. Hatuoni ni muda sahihi sisi kuwa na fedha yetu Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Currency? Hatuoni kama muda umefika? Ningeshukuru sana Mheshimiwa Waziri kama hili nalo ungeweza kulitolea ufafanuzi wakati una wind up. La mwisho nataka niongeze sauti kidogo. Mimi sizungumzii uraia pacha kivile, na hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti lilizungumzwa vizuri sana kwenye hotuba ya Mwalimu Nyerere mara baada ya nchi yetu kupata uhuru na kuwa jamhuri, tarehe 10 Disemba kwenye bunge letu, Mwalimu alitoa hotuba moja muhimu sana ambao alieleza tunakwenda kujenga taifa la namna gani. Na wakati huo kulikuwa na matabaka makubwa kati ya Wazungu, Wahindi, Waarabu na Waafrika. Na alijaribu kuwatia moyo kwamba nyewe wazungu hamjapoteza chochote kwa sababu uchumi upo mikononi mwenu, mna elimu zaidi, na Waafrika akawaambia mna political control, kwa hiyo tukiunganisha hizi force mbili tunaweza kwenda vizuri. Na kwa kweli wakati huo kulikuwa na wasiwasi, swala la uraia lilikuwa kubwa, na Mwalimu alizungumza kwa kirefu sana. Lakini hoja ya msingi kwa upande wangu, swala kiuchumi ni zuri, lakini kwa kweli ni secondary. Hoja ya msingi hapa, tunalindaje haki za asili, haki za kimungu? Kitila Mkumbo kuwa Mtanzania sio chaguo lake, ni jambo la asili, jambo la kimungu. Hakuna kati yetu hapa ambaye amechagua awe Mtanzania, awe Mganda, awe Mkenya. Uraia wa kwanza ni wa asili. Unazaliwa kuwa raia wa nchi fulani. Mambo mengine ya kujitakia unaweza kama mwenyewe kutafuta uraia wa nchi nyingine, lakini kwa kweli jambo la msingi kuliko yote ni kwamba huyu mtu ambaye kwa kimungu kabisa amezaliwa kuwa Mtanzania na baadaye ameamua kwenda kusaka fursa, na kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 17 namba 1 inasema hivi: kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kwenda kokote katika jamhuri na kuishi katika sehemu yoyote, kutoka nje ya nchi na kuingia, na pia haki ya kufanya kazi na kadhalika. Sasa mimi nimekaa hapa, mmenisomesha, nimeamua kwenda kutafuta kazi Afrika Kusini, nimepata. Lakini kule Afrika Kusini kuna haki fulani, ili uzipate lazima uchukue mambo yao fulani. Kitendo hicho kinaninyang'anya haki yangu ya kimungu ya kuwa Mtanzania kwa sababu gani? Kwa hiyo ukisoma nchi nyingi ambazo zinapinga hazitaki uraia pacha, zipo hata Sweden.
Lakini kitu kimoja ambacho wamekilinda ni kulinda haki ya uraia wa watu wao. Kwa hiyo akachukua uraia wote, lakini wewe ni Mtanzania, wewe ni Msweden, wewe ni Mwingereza, ila wao wenyewe hawatamta mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu anayezungumzia hapa kwamba eti atoke mtu kutoka nchi nyingine aje apewe uraia wa Tanzania. Hiyo hatulipiganii. Tunachopigania na kinachozungumzwa hapa, kwa nini turuhusu Mtanzania apoteze haki yake ya kimungu kwa sababu tu ameenda kutafuta fursa katika nchi nyingine? Na sasa hivi tunazungumzia moja duniani, tafiti zinaonyesha kabisa moja ya njia ya kutatua tatizo la graduate unemployment. Kuna tatizo la ajira ni kubwa, lakini tatizo kubwa la ajira kuliko yote ni tatizo la ajira ya watu ambao wamekwenda shule wa vyuo vikuu hapo. Hiyo ndio tatizo kubwa. Kwa njia ambazo zinafanya nchi nyingi ni kuandaa watu wao kuwa global citizens ili wakatafute kazi huko duniani. Sasa ukisukuma hilo unaondoa vikwazo. Kwa hili jambo kama itakuja kwa uraia pacha ama hadhi maalum, kwangu sio hoja kubwa. Hoja kubwa, tunalindaje haki za watu wetu ambao ni Watanzania wanapenda kutafuta fursa kwenye nchi zingine. Na hata kiuchumi, ukizungumzia kiuchumi, na watu wengi wamesema hapa, vitu gani vinakwamisha watu wetu? Sisi watu wetu wengi wanakaa nje vizuri tu, ukionyesha idadi ya Watanzania, Waganda, Wakenya, hatutofautiani sana ambao wapo nje. Lakini kwa nini remittance za wenzetu ni kubwa kuliko za kwetu? Kwa zimefanyika studies na zinaonyesha, ya kwanza ni kwamba Mtanzania akiwa nje, hii uncertainty alionao anakuwa hana confidence. Kwa ni jambo ambalo lipo, lakini vile vile hata watu wetu kutoka nje ni changamoto. Inaonyesha kwamba kwa East Africa Watanzania ndio watu ambao wanaongoza kwa kutokupenda kutoka nje, ambao sio faida kwa leo. Kwa leo ungetaka kuwa na watu ambao wanachangamkia fursa duniani na ndani ya nchi yao. Kwa nadhani hili ni jambo la msingi la kuliangalia. Whatever form we are going to decide, kama ni uraia pacha, kama ni hadhi maalum, lakini ni jambo ambalo lazima tuliangalie kwa makini sana. Wiki iliyopita nadhani Daily News wametoa taarifa, walikuwa wanamnukuu Mheshimiwa Rais, inaonyesha kwamba ukiangalia hizo hela kutoka nje wanaita remittance na uwekezaji kutoka nje kwa Watanzania imefikia 2.5 trillion shillings. Ni pesa nyingi. Kwa hivyo lazima Mheshimiwa Waziri uangalie ni namna gani utatengeneza mazingira mambo mawili yatokee. Watanzania wengi wachangamkie fursa za kiuchumi zilizopo duniani, lakini pia waliopo kule duniani wachangamkie fursa hapa nyumbani kwa maana ya uwekezaji. Hiyo lazima tuweke mazingira mazuri ya kufanya hivyo, kwa sababu ni jambo la msingi. Kwa hiyo hili jambo likamilishwe mapema. Inaonyesha kabisa kwamba wameshazidisha hela ambazo zinakuja kutoka kwa watu, zinazidi hela ambazo tunapata ya kahawa, cashew nut, tumbaku na chai ukiunganisha. Hela za watu waliopo nje diaspora ni kubwa. Kwa hiyo sio jambo ambalo kwa kweli tunaweza kuendelea kuliangalia kwa jicho ambalo sio kubwa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Waziri, hoja yangu kubwa ni hiyo kwamba muda umefika ili jambo lifanywe likamilike. Na tutumie fursa ambayo naisema kila siku. Mheshimiwa Rais amekuja na mambo hayo manne. Swala la reform ni muhimu. Kama kuna eneo la kufanya reform kubwa kuliko yote ni swala hili, kwa sababu kwa kweli hata kama tunazungumzia katiba mpya, itakapofika mjadala, hili swala ambalo lazima tuangalie kwa makini sana, ili Watanzania haki zao za asili zilindwe popote walipo, iwe ni ndani ama nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Nilimtaja Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka.